Wakijitayarisha wanarika kama wako na fathers. Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilie watoto na malaika, watoto na malaika, shangilie watoto na malaika, watoto na malaika, shangilie.
Ngojeni kwanza.
Ah, watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, ametuwezesha. Watoto hao wako na presentation, wako na nyimbo na pia wako na memory verse. So mbarikiwe.
One way, Jesus Christ. One way, Jesus Christ.
Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa matunda na kuchoma moto. Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa matunda na kuchoma moto. Zaeni, zaeni matunda mema, zaeni ya baraka, zaeni ya heri yanayostahili.
And I have a memory verse from the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. It says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you but not to harm you, plans to give you hope and a better future." Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Jonathan Salim. I have a memory verse for the book of Psalms chapter 23 verse 1. It says, "The Lord is my shepherd. I have all that I need." Praise God. Praise God once more. My name is Tamara Williams and I have a song. Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle to your king. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle, your king. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle, your king. Your name is Yahweh.
Ni mchunga wao msiwafukuze, wakinipenda moyoni, watoto wadogo na waje kwangu, nami nitawalea, ni mchunga wao, msiwafukuze, wakini watoto wadogo na waje.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mikono pamoja na tufunge macho na tuombe. Wazazi, nyosheni mikono juu ya watoto hawa tunapoenda kuomba pamoja nao. Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, tazama mbele zako Bwana, tumewaleta watoto wadogo hawa ambao ni malaika uliotubariki. Baba wa mbinguni, ni amri yako kwamba ulisema watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hivyo Bwana, tumeyatenda haya tukijua kwamba wewe ndiwe mwalimu mkuu utakayeendelea kuwafundisha na kuwashika mkono watoto hawa, ukiwaongoza katika njia zako katika umri huu mdogo hadi watakapofikia umri wa kujitambua. Tunaomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu uwasaidie watoto hawa, uendelee kuwashika mkono na kuwalinda na kuwaepusha na kila athari yote ya ulimwengu huu, e Mfalme wa amani. Chochote Bwana kilichoinuliwa kinyume na watoto hawa, neno lililonenwa kinyume nao, Baba, tunalikataa, tunaliharibu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, achilia neema ya ulinzi juu yao, wapatie Bwana kufaulu kwa yote wanayotamani katika maisha yao, kwa masomo yao Bwana onekana, kwa nyumba za baba zao na mama yao. Mungu wa mbinguni, achilia baraka teletele. Watoto hawa wasikose mavazi, watoto hawa wasikose chakula, watoto hawa wasikose school fees, waendelee kupata mahitaji yao ili Mungu aendelee kukutukuza wewe. Waachilia neema za kipekee hata katika masomo yao, wasiwe mkia bali wawe kichwa kwa yote wanayotenda. Wape kibali kwa kila jambo. Mungu endelea kujidhihirisha na kuwatenda mema, na waondolee magonjwa yote ambayo Bwana anaweza inuka katika maisha yao. Kila ugonjwa ambao Bwana umejificha ndani ya maisha yao, na hata ule Mungu Baba wa mbinguni adui amepanga juu ya watoto hawa, tunaukataa, tunaukemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wapatie afya njema, waendelee kutukuza na kuliinua jina lako. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Oh my goodness.
Wakina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana. Yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Na makamu msema.
Sasa wewe waacha nyimbo standard wachukua.
Majira yapita mbio, mwaka baada ya mwaka, na kila siku ijayo kutwa na kupambauka, watu wakiulizana, hivi wangojea nini? Bwana akawia mbona, atakuja tena lini? Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalme. Itakuwaje akija? Akija mwenyewe tena, itafurahi dunia. Yesu Kristo ndiye Bwana wa viumbe pia pia.
Sina maji baba. Maji haijawekwa current. Maji haijawekwa current.
Tokeni wenye kulala, tengezeni taa zenu, na mkosao mafuta, hukumu kwa yenu.
Haijawekwa. Sina maji. Naomba uje.
Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalme. Itakuwaje akija? Ni siku ya ukombozi, umekwisha usumbufu, hapana tena majonzi, ni furaha timilifu. Mwimbieni atakuja, atatawala Mwokozi. Itakuwaje akija Bwana Yesu Mkombozi? Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalme. Itakuwaje akija? Kesheni ndugu, kesheni, hivi ni kupambauka, Bwana atatazameni na jeshi za malaika, tutamjua akija, macho yote yatamwona, ni ghafula mara moja atakavyokuja Bwana. Itakuwaje akija? Itakuwaje akija? Akija mfalme. Itakuwaje akija?
Wanarika youth. Youth ni kipindi chenu.
Simameni wana youth. Tuwaimbe yoyote. Wana youth. Youth ni 35 years and below. So if you are below 35 years, 35, come we sing and praise. Wana youth. Youth. Youth ni miaka 35 kwenda chini.
Ulikuwa kwa hivyo? Oh, you represented the people.
Kwa sababu wengine wewe unataka kwenda kuomba kama vile niliitisha jana, huwa haendi mbali.
Sidhani kama atapata. Mungu anafahamu.
Kwa sababu kwa nini ni na wewe hutaki kuwa mkosi? Si muda ni chungu. Naomba wewe kwa kesho wewe ni youth, wewe ni youth. Kwa mbele ya Mungu wewe ni youth.
Wapi viatu? Enda ulete viatu. Enda ulete viatu.
Kuja tu mbele za Mungu, nyenyekee mbele za Mungu. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba Baba,
Aliye kama wewe, hakuna wa kuitanishwa na jina kama lako, Simba wa Yuda. Ni kwa sababu Bwana wa mabwana, jina lako ni kuu kuliko majina yote ya dunia hii. Ndiyo maana tunaliinua, tunaliabudu, tunaliheshimu tukisema Bwana wewe ni Ebeneza. Ni kwa sababu ukuu wako Bwana unajulikana dunia nzima. Sisi tukiwa ni mfano wako, ulituumba kwa mfano wako, na hivyo Bwana sisi tunakutukuza ni kwa sababu ya wema na makuu ambayo Bwana ameendelea kutenda katika maisha yetu. Licha Bwana ya changamoto nyingi katika maisha yetu, Bwana umeendelea kusimama na kujitukuza. Tunasema ni asante asubuhi njema ya leo kwa wema wako na fadhili zako kutuleta katika nyumba yako. Tunaomba uwepo wako Bwana ukazidi kutawala katika maisha yetu. Ndani yetu Bwana ukaendelee kufanya upya na ukaendelee kututakasa na kutufanya Bwana tukupende wewe siku zote za maisha yetu. E Jehova, tawala katikati yetu Bwana, ukiendelea Bwana kufanya msako ndani ya watu wako kwa yale magumu tunayopitia sote, Bwana endelee kutuwezesha. Baba wa mbinguni, ukaendelee kuachilia neema ya uponyaji katika maisha yetu. Utuponye Bwana magonjwa, utuponye mioyo yetu na utuponye kila namna ya matatizo tunayopitia katika ulimwengu huu. Ikiwa siku ya leo Bwana ni siku yako teule uliyoitenga, tumekuja kuileta mizigo yetu kwako Bwana, ili Mungu kapate kutupumzisha. Basi katikati yetu endelea kutufariji kwa namna ya kipekee. Tukiwa hapa Mungu, uwepo wako endelee kutawala na kutufanya Bwana tuwe huru kwa sababu ya mizigo tuliyoibeba. Wacha yote tuliyobeba tuyawache kwako msalabani, na Mungu wa mbinguni, ibada hii iwe ni ibada ya kipekee. Tutoke mahali hapa Bwana tukiwa tumefunguliwa na tumebarikiwa. Uwepo wako utawale kuanzia sasa hadi tamati ya ibada hii, na nguvu zako Bwana zisipungue mahali hapa. Tukimuinua mnenaji mikononi mwako, e Simba wa Yuda, endelea Bwana kumpaka mafuta mtumishi wako wakati anaposimama kwa ajili ya ujumbe ambao ni wako wewe mwenyewe. Baba mbinguni, jitukuze ndani yake, mtumie kwa kadri ya mapenzi yako Bwana, maana ni chombo ulichokichagua. Bwana, jidhihirishe na utende makuu na maajabu. Yesu, tawala hadi tamati ya ibada hii, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.